Bwana, nina story hapa kuhusiana na huyu ambaye anaitwa Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu bwana. Sasa bwana, kuna kitu amekifanya hapa, alafu nataka uniambie vipi, nani ametisha bwana. Mambo ya karaoke. Karaoke ni vile ambavyo watu wanakuwa wakienda sehemu zaidi, kunakuwa kuna watu wanaimba ama unapewa nafasi ya kuimba wimbo wa msanii yoyote, yani chochote kile ambacho unajisikia unataka kuimba. So haijalishi ni msanii au mtu wa kawaida, hizi karaoke watu wanaenda pale wanaimba, ni bado tuna kipaji. Hata kama una kipaji unataka kujifurahisha tu nafsi yako na nini. So karaoke ipo kwa ajili hiyo, na watu wengi sana wanapenda kuimba. Sasa Aunty Ezekiel na Wema Sepetu pia ni miongoni mwao. Kuna hichi kitu amekifanya, nikasema nikusogezee mdau ili uniambie nani katisha zaidi. Naomba utazame hii video alafu tunarudi.
Usifanye hivyo baby, ni vibaya hivyo, utanitesa mimi baby, ni vibaya hivyo. Ai, nani huyo? Mbona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi. Ona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi.
Ituonyeshe Yeah. Sikatai yule mwenye wivu ndio mapenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu, unadhani lawama unayonipa.
Kila zako ziko vibaya. Twende, twende, twende. Uko sawa, uko sawa.
Uko sawa, Vision ya peke yako kabisa.
Uko sawa. Shibaba uko sawa. Tembea na beat.
Niko vibaya na kuzania kwamba wewe ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa mtima.
Ikisha kesho utazidi nini kiama? Kwa yoyote mapendo ni kama kioo, aliyokupa niliyaona kutoka kwako, kwa kuwa mimi na we kudiriki na kadiriki kukwacha hadi we mimi wa unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Najua mwanamke akipenda huwa anapenda kweli. Mapenzi yana run dunia, mapenzi yana run dunia, mapenzi yana run dunia.
Ukiwepo wewe chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopatwa majaribu, na kuamini naamini wewe ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kote, ila kwako sisubutu, siwezi hata kujaribu. Kote niliacha jinga staki, usije ukaniacha. Longo staki, kwako sitotaka, kwako wapi bora kukupata. Oh mama we, kote niliacha jinga staki, usije ukaniacha. Longo staki, kwani sitotaka, kwako wapi bora kukupata. Oh mama we, nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kujitetea tena kwa vidudu tu, nitende kukufikiria kwako nikakosa kitu. Wendo
wangu my dear.
Usijali kwamba unapitia mangapi, utapenda tena. Na mwingine ni machozi yanalia, moyo unashindwa sema. Siri ya moyo na moyo mwenyewe unahema hema, eti utaridhika nikiachwa, moyo niambie mapema. Moyo una nini? Moyo una nini? Moyo unaenyeka, si ndo wewe naye kumwagilia kipindi niko zangu bana pombeka. Moyo una nini? Moyo una nini?
Moyo unaenyeka,
Tuimbe. Si ndo wewe Gololi moyoni kizipata utaenjoy.
Moyoni kizipata.
Bila shaka umejionea kwa uzuri kabisa. Je, ni nani mkali zaidi, Wema Sepetu au Aunty Ezekiel? Kwa sababu sauti ya Wema Sepetu umeisikia hapo, kasauti fulani kale kadogodogo, lakini pia Aunty Ezekiel naye anajaribu kupita pita humo humo. Sasa achotaka uniambie ni kimoja tu, ni nani mkali hapo kwenye swala zima la karaoke? Wema Sepetu aliwahi kujaribu kuimbaimba na nini nyuma huko, lakini kama mziki ulimpitia kushoto hivi. Bibi Aunty je, kuna ngoma yake ile unaifahamu eh? Aliimbaga kitambo. Jamani, maisha haya kweli vichekesho pia tuna enjoy. Anyway, subscribe hapo enjoy story nyingi zaidi, lakini niambie ni nani mkali kati yao hapo sasa kisasa zaidi.